Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tunalitukuza jina lako na kulibariki kwa kuwa imekupendeza majira kama haya tukutane katika madhabahu yako takatifu, mahali ambako jina lako limepandwa, linaitwa. Na kila tunapolitaja jina lako unanyosha mkono wa wokovu, unafungua vifungo waliofungwa, unainua maskini kutoka mavumbini, unainua maskini kutoka jaani, unawapandisha wanyonge kutoka mavumbini. Ninakushukuru kwa uponyaji unaoendelea kuutenda, unaoendelea kuufanya kwenye mioyo yetu, kwenye mioyo ya kila mtu, kuanzia watoto, vijana, wamama, wababa, wazee, na kila mtu unaendelea kumuinua. Aliye kilema unampa miguu kama ya kurungu, asiyeona unampa macho ya kuona, asiyesikia unazibua masikio yake. Maana umesema na macho ya vipofu yatafumbuliwa, na macho ya viziwi yatasikia sauti. Ni katika jina la Yesu, amen. Amen. Isaya 35 kuanzia mstari wa 4. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 146. Tuanzie mstari wa 5. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake, na kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo. Uishika kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki, Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Bwana atamiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi. Haleluya. Tunaenda kuombea macho ya vipofu yapate kufumbuliwa. Utasema mimi naona. Kuona si kuona picha, sura za watu na vitu. Kuna vitu vingine unatakiwa uvione. Kuna macho ya rohoni unatakiwa uyaone, uwe nayo. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, na macho yenu na macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua mwito wa tumaini mliloitiwa. Watu wengi hatuoni, tunakuwa na macho. Sisi kwetu tuna maneno yanaitwa aine bituru. Bituru, yani unakuwa na jicho, linaonekana jicho lakini halioni, halitafsiri majira, halitafsiri mazingira, halitafsiri mambo. We kila kitu unaona sawa, majira yote unaona sawa, kila kitu unaona sawa. Oine bituru, bituru, unakuwa na goroli.
Una jicho liko kama goroli lakini halioni. Tunataka macho yanayoona mbali. Tunataka uanze kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho, na vitu hivyo havihitaji uombe. Ukishaona unajua vilipo, unaweza ukaviita vikaja. Ngoja nishuke labda hapo ndio nitawaeleza vizuri kwa nini tuone. Wakati mwingine tunashindwa kutafsiri vitu kwa sababu hatuoni. Kuna mahali Yesu alimuombea mgonjwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 12. Akampaka matope, sura ya 12 kitu kama hicho. Akamtia akatema mate, akachanganya, akampaka. Aliyompaka akamwambia nenda kanawe kwenye birika. Akaenda akanawa. Aliporudi akamuuliza unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Yesu akamgusa mara ya pili. Kwa sababu huyu mtu macho yake yalikuwa hayatafsiri kila anachokiona. Alikuwa anaona watu kama. Alipomgusa mara ya pili akaona. Na Yesu leo akuguse mara ya pili, pengine unaona vitu vingine kwa tofauti. Kuna mazingira unayokaa hujui namna ya kuyatafsiri. Majira haya watu wengi hawajui yanabeba nini. Hawajui kutafsiri mazingira yao. Vitu vipo lakini hawawezi kuviona. Maisha mazuri yapo lakini hawawezi kuyaona au hawawezi kuyapata kwa sababu hawaoni. Tunataka kanisa liwe na watu wanaoona. Watu wanaona. Tunataka watu waone mbali. Nilikuwa nafundisha nikasema wazungu wametengeneza darubini. Mnazijua darubini? Huwa vitu vina macho mawili, wanafanyaga hivi. Wanaangalia mbali. Kama ni wanyama, kama ni kuinda, wanakuwa na darubini. Hata wale wanaoshuti bunduki, lazima bunduki iwe na kadarubini ili kavute uone kwa karibu kwamba mnyama yuko umbali kiasi gani, ili uweze kumfyatua. Kwa nini wametengeneza darubini? Waweze kuruhusu vitu viwe karibu yao, waone vilivyo mbali wavione. Sasa kwenye ulimwengu wa mwili wanataka waone vitu viwe karibu, na wametengeneza mazingira kiasi kwamba dunia sasa hivi iko kiganjani. Dunia sawasawa imekuwa kijiji, wanaona. Mimi hapa nikitaka kujua mji wa Kahama hapa, ninaingia kwenye Google Map na nafungua, alafu naanza kuzoom kuona mitaa ya Kahama, magari yanavyotembea, watu wanavyotembea. Sasa inawezekana. Inawezekana kwa sababu wenzako walishaona mbali, wameifanya dunia imekuwa kama kijiji au iko kwenye kiganja chao. Sisi kwenye ulimwengu wa roho pia tunahitaji kuyatafsiri mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Vitu vingine ambavyo hatuvipati ni kwa sababu hatujui kutafsiri mazingira na hatujui kutafsiri hali halisi. Neno la Mungu linatusaidia tunapojifunza, tukapata ufunuo na tukatafsiri neno la Mungu, tunaliweka kwenye vitendo. Mazingira, hali, wakati tulionao au majira tulionayo yanatafsiri nini? Ukiwa na macho ya rohoni unajua kwamba majira haya yanatafsiri nini. Jambo hili linataka nini? Sauti ya Mungu inayosikika kwangu inanitaka niishije au nifanyeje? Ndio tutaona watu wanaweza kutembea haraka na tukaona mafanikio ya haraka. Watu baada ya kuonewa na magonjwa, kuishi chini ya mizimu, mapepo na nini, hivyo ni vitu ambavyo havina nafasi kwa mtu mwenye macho ya kiroho. Magonjwa hayana nafasi kwako kwa sababu una macho ya kiroho. Na mishale inaporushwa lazima ujue mishale inatoka wapi, maadui wako wapi, vitu gani vinavyonizuia mimi nisipate mafanikio au maendeleo. Ukisha kuwa na macho ya kuona mbali, ni rahisi sana Mungu akakuonya ukaonyeka. Ni rahisi sana Mungu akakupa tahadhari ukajilinda, ukajichunga na mambo yako yakakaa sawa. Jioni ya leo Mungu akikupa macho ya kuona utasaidika zaidi kuliko kuwa na maombi. Watu wengi wanakazania kuomba, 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 kuomba. Jana nilikutana na mtu jioni pale kwenye kahoteli wanaenda kununua chai. Aliponiona mchungaji ananisalimia kwa heshima kabisa. Niko kwenye mfungo, nimekuja kula futari hapa, zimebaki siku 15.
Kamwangalia, nikamshuka, nikamwambia sawa, endelea tu. Wanafikiri kukaa kwenye maombi ya muda mrefu ndio watapata majibu. Hakuna upenyo kwenye maombi marefu. Ni namna gani ya kutafsiri mazingira yako? Ni namna gani ya kutafsiri hali yako? Ni namna gani ya kutafsiri majira yako? Watu hawaoni majira haya yamebeba nini. Majira haya sio ya kufunga na kuomba tu. Majira haya ni ya kutambua Mungu anataka nini sasa ili ufanye, ufanikiwe, usikie vizuri. Biblia inasema mtakaposikia mpate kuishi. Watu wengi hawasikii kwa sababu masikio yao yameziba, masikio yao yamefumbwa, masikio yao yananta, hawasikii. Mungu atawazibua masikio, wataona baadaye. Mungu atawapa macho, watafumbuliwa. Anasema na macho ya vipofu yapate kufumbuliwa. Kwani watu walikuwa hawaoni? Yesu anasema, je, kipofu aweza kumuongoza kipofu mwenzake? Vipofu tunao wengi. Maana ya kuwa kipofu haimaanishi ni wale wanaotembea na mkongojo, hapana. Ni wale wasiojua kuona majira haya yanataka nini. Tumesema mwezi huu haki chipuke imee. Sasa mtu mwingine anaanza kujiuliza, haki inaweza kuchipukaje ikamea? Haki hii inawezaje kuniletea wokovu? Haki hii inaweza kunizalia matunda gani? Haki hii ambayo mtu wa Mungu anaisema ina maana ya nini? Nilipokuwa nasema huu ni mwaka wa spidi na viwango, watu walifikiri ni kukimbiza pesa. Kumbe hawakujua watu watachujwa. Na nilisimama hapa nikaambia kuna wengine tutawaacha, kuna wengine watakufa, na mke wangu akawemo. Nilipokuwa na tafsiri hapa watu wao wananishangaa. Huyu anaposema spidi na viwango maana yake nini? Nikasema kuna wengine tutawaacha. Mungu haendi na wasioenda, kwa sababu Mungu anaenda. Mungu anatembea na wanaotembea. Mungu anapenda watu wanaosikia. Mungu anapenda watu wanaoona. Tunataka watu wanaoona. Na Biblia inasema unaona nini? Unataka uone. Kama uoni utakalia hapa, utakaa hapa. Kila siku utakuwa unakuja, unaandika notes, baadaye unazeeka. Kuna mtu mmoja amesikiliza somo lile uvivu wa kufikiri Dar es Salaam, akanitumia message, baba nimelisikiliza lile somo nikaanza kuandika wapi ambako nina uvivu wa kufikiri. Kwanza amechelewa kuolewa. Ana miaka 52. Ndiye anatafuta mchumba sasa hivi. Anasema eti anamtumikia Mungu. Nikamuuliza utazaa lini? Eti Mungu akitaka. Uvivu wa kufikiri ni kutokuona pia. Usipoona utabaki hapo. Siku moja mdada mmoja humu kanisani alinifuata pale. Maliza ibada, kila siku anakujaga mbele. Wewe nini? Yaani baba, kuna vitu hapa vinanisemesha. Mimi nataka mtu anifanye kama pumbavu. Unajua nilimbandua makofi pale. Unataka kufanya. Kwa hiyo mimi ndio nikupe kibali. Umezeeka hivi unakuja kuniambia upumbavu. Yumo humu kila siku ni mbele. Niombe, kumbe kipofu. Hivi unaweza ukaenda ukamwambia mchungaji wako. Nikasema kumbe hili ni pepo. Nikamwambia toka pepo kwa jina la Yesu. Sijamuona toka nimemwambia toka pepo. Hivi kumbe watu humu ndani, kumbe nafundishaga mapepo tu, hayajui yamekaa humu humu kama misukule. Ndio nimegundua kumbe watu hawaelewi. Kumbe ninachofundisha hawaelewi. Wewe unaweza ukamtamani mchungaji. Mtamanije mchungaji wako kwa mfano? Bwana huwafumbua macho waliopofuka. Mungu afumbue macho waliopofuka. Kupofuka sio macho haya. Huku ndani kukiwemo na giza huku, huwezi kuona mafanikio, huwezi kuona maendeleo, huwezi kuona upenyo, Huwezi kuona maisha mazuri, huwezi kuona nyumba, huwezi kuona jengo, huwezi kuona mume, huwezi kuona mke, huwezi kuona watoto, huwezi kuona magari mazuri, huwezi. Mungu atakufumbua macho. Mungu atafanyaje? Mwambie Mungu akufumbue macho upate kuona. Dunia tuliyopo sio ile dunia tuliyozaliwa sisi. Mimi nimemkuta baba yangu anatumia redio ya mawe ya betri, imekaa kama vikaratasi, inaanikwa juani, alafu redio ina antena kule juu, alafu redio kubwa. Sasa hivi hata simu saa inaweza ikawa redio. Wamerahisisha maisha, wamebadilisha mazingira ya kubeba vitu vikubwa vimekuwa vidogo. Bwana Yesu asifiwe. Zamani zilipokuja kompyuta, nilikuwa Tabora. Mke wangu alikuwa anafanya kazi pale. Siku moja akasema yuko strong room, yuko computer room. Nikaenda, kompyuta imejaa chumba kizima, sijui aliibebaje. Sasa hivi kompyuta wanaweka mfukoni kadogo hivi, lakini zamani ilikuwa ni kubwa. Wameenda wanapunguza mpaka mtu anaweza kubeba kompyuta. Simu ni kompyuta. Kwani unafikiri simu ni nini? Si kompyuta. Wenzetu wanaona mbali. Sisi tunaona nini? Tunaona nini? Makanisani watu wanafundishwa kwenda mbinguni basi. Kwa hiyo mtu anajua mimi niko kanisani, nife, nije nizikwe na padri, nizikwe na mchungaji, nizikwe na askofu, nizikwe na katekista. Sisi hatuji kanisani kwa ajili ya kuja kufa tuzikwe. Yesu amesema nimewaweka, alisema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi ili mwende mkanizalie matunda. Upo hapa kwa ajili ya kuwa productivity. Uwe mzaaji, uwe na maongezeko, ujue tumaini la kuitwa kwako. Kwa nini uko duniani, unafanya nini, unaishi kufanyaje? Upo hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tujue mwito tulioitiwa. Ukiona bado upo na unakuja kanisani na unalitaja jina la Yesu, maana yake umeitwa, umechaguliwa. Huwezi ukaitwa tu ukachaguliwa bila kuwa na nafasi yako. Na unapoitwa kuna mahali unawekwa, na unapowekwa kuna sababu ya kuwekwa kwako, ili uweze kuwa mtu ambaye ni bearer, deliverer, yani ni mtu anayezaa, mtu anayetoa matokeo, mtu anayeleta majibu. Tunataka majibu, sio kukaa humu unasema nasimama nampenda Yesu, nimeokoka, nina mume mmoja na hapana, hayo sio maneno ya kutuambia. Wewe ni nani? Unajitambulisha. Tunakuona kabisa kwamba humu ndani kuna roho wa Mungu humu ndani. Kuna mahali Farao alisema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Unaona, wanaona hata walioko nje. Wakina Danieli, Shadraka na Meshaki walionekana mbele ya mfalme, wakaona hawa watu wana roho ya Mungu ndani yao. Na wewe unatakiwa uonekane una roho ya Mungu ndani yako. Sasa watu wanapokuona huko mtaani wanakuita mchawi. Waione roho ya nani? Ya Mungu. Tulisema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujilia na utukufu wa Mungu umekuzukia, na wafalme wataijilia mwanga wa kuzuka kwako. Kumbe kuna vitu vinavyoonekana ndani ya mtu. Huyu mtu akisha kuwa na nuru ndani yake, huyu mtu akisha kuwa na mwangaza ndani yake, kuna vitu vitamfuata, kuna watu watamfuata, kuna mambo mazuri yatamfuata. Manake ndani yake kutakuwa na kivutio kinachovuta. Kama uoni, ndani kunakuwa na giza. Yesu amesema jicho la mtu likiwa bovu, si giza hilo, Yaani ndani yake kuna kuwa nuru haingii. Kinachoingiza nuru kwenye moyo wa mtu ni haya macho. Haya macho unayoyaona ndiyo yanayoingiza nuru ndani. Hii nuru ndiyo inayokuja kutafsiri vitu vinavyoonekana kwa macho ya kibinadamu. Na kuna nuru ambayo iko ndani inayotafsiri vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho. Mimi huwa napenda sana kutulia nikiwa peke yangu. Hata nikiwa nimelala, napenda sana kusikiliza katika ulimwengu wa roho. Kusikiliza. Unajua kuna kusikia na kusikiliza. Unakaa mahali, unatulia, unasikiliza Mungu atasema nini. Na utasikia kitu ambacho Mungu atakwambia, kwa sababu una nafasi ya kumpa Mungu nafasi ya yeye kusema na wewe usikie. Kama huwezi unakuwa na mambo mengi mengi, mara umeshika hiki, mara umeshika hiki, mara umesikiliza hivi, mara umbea kidogo, mara huwezi kumsikiliza Mungu na hawezi kukusemesha. Mungu anataka mtu aliyetulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ninyi wakina mama, unamsumbua sumbua mume wako na maneno maneno, atakwambia jambo? Nauliza, atakwambia kwamba akisha kuona wewe hujatulia hakwambii siri, anaona mambo yangu yataharibika. Kuna mama mmoja leo nilikuwa nazungumza naye, anaambia, bwana, mimi mume wangu amenishinda, sijui kazi gani anafanya, hata kitambulisho cha kazi sijaona, hela sioni. Nikamwambia kafundishwa asiseme siri yake. Maana kazi zingine zina viapo, hutaki kumwambia. Hata Biblia inasema kuna mambo ambayo Mungu anatusemesha hatutaki kuambia wake zetu. Kwa nini? Ukimwambia tayari umevunja mkataba wako na Mungu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mama, tulia. Ukwenda pale kwa mume wako kujua kazi yake. Sasa akiwa jambazi, kasema akiwa jambazi atakamatwa afungwe. Kwani una shida gani? Si jambazi atafungwa? Halo, eti sasa atafungwa. Unataka kumjua wa nini? Ukitaka kumjua mtu huwezi kukaa naye. Ukitaka kumjua mume wako huwezi kukaa naye. Ukitaka kumjua mke wako huwezi kuishi naye. Hutaki kumjua, unamjua wa nini? Kwani umeoa kujua? Si umeoa mke? Kilichounganisha ni Mungu. Ninyi ni wamoja. Mnazaa watoto tayari mmeshafanyika kuwa mwili mmoja. Unataka vitu gani vingine? Wengine wanakimbiliaga simu. Mume wake akifika aanze unapekua simu ya nini? Ndoa itavunjika, itakushinda. Achana na simu ya mume wako. Wewe mheshimu, mtii, mpikie chakula, mambo ya simu achana nayo. Kwa sababu watu wengine wanataka kujua kila kitu. Hatukufundishi ujue kila kitu. Tunakufundisha usikie sauti ya Mungu ikusaidie namna ya kushinda majaribu yanayokuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kesi wanazitafuta wenyewe, migogoro wanaianzisha wenyewe, baadaye wanaanza, oh, mimi mume wangu sijui kaenda. Akiwa mbovu wewe ndio unatakiwa umtakase, wewe si ndio umeokoka? Ukishaokoka wewe ndio na neema ya kumsaidia huyu mtu aokoke. Na Biblia inasema msiachane, ili uje umtakase umsaidie aishi maisha matakatifu. Ninyi ndio mnawatakasa waume zenu kwa sababu mmepewa neema hiyo ya kuokoka, na kwa sababu nyinyi mmeokoka mtawageuza. Hata kama ana vibuyu, mtu mmoja ananiambia eti analala na vibuyu ndani, mwambie mwache tu akumbatie, vinamsaidia nini? Si mume wako sana kuzalisha watoto, kwani vibuyu vinamzuia asikuzalisha watoto? Bwana Yesu asifiwe. Oh, tumuombee aache, wewe muache, vitapasukaga vyenyewe. Unahangaika na vibuyu, vinasaidia nini? Kuna watu walileta vibuyu pale, walisharudi kanisani. Tulipasua vibuyu mpaka basi, leo wamo. Waganga waliokoka leo wapo. Acha kuhangaika na vitu vidogo. Anza kuona mambo katika ulimwengu wa roho. Anza kutafsiri mambo katika macho ya rohoni. Anza kuona mazingira yako yanatabiri nini. Angalia muda tulio nao, majira tulio nayo yanasema nini, yanatafsiri nini. Kama utakaa tu unasubiri kuomba, unasubiri kuombewa, unakaa unasubiri, unasema bado, wewe utakuja uniambie. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona kipindi kile cha Yesu, wanafunzi walipotumwa kwenda kuhubiri katika vijiji, walifungua vipofu, waliponya wagonjwa, walifanya kazi zote kuhakikisha waliofungwa wanafunguliwa. Na leo bado hiyo kazi tunaendelea kuifanya, kuwafungua waliofungwa. Na Mungu ameahidi kwamba Mungu atayafumbua macho ya vipofu. Sasa mtu mwingine anasema, hivi mimi ni kipofu? Mbona mimi naona? Kuona sio kuona sura za watu. Kuona sio kuona viti. Kuona sio kuona majengo na magari. Kuna vitu unatakiwa uvione, uone miaka yako. Juzi niliwaambia unatakiwa uone miaka 10 mbele utakuwa nani, miaka 50 ijayo utakuwa nani, miaka 100 ijayo utakuwa nani. Sasa nikikuombea utaanza kuona. Biblia inaposema nitakupa uzee mwema na ujana wako utarejezwa kama tai. Hivi unajua kwamba uzee mwema ni upi? Kurejezewa ujana kama tai ni nini maana yake? Maisha yako ya kesho hayatakuwa na mateso kama wazee wanaoishi sasa kwa uchungu, maumivu, maradhi. Mtu ana miaka 60 lakini bado anatembea katika dhiki. Analaumu watoto kwa sababu yeye hakutengeneza maisha yake. Anaona watoto wake wameshindwa kumjali kwa sababu alikuwa haoni miaka 10 atakuwaje. Nimewaambia muanze kujiandaa. Hata watoto nimewaambia mjiandae kwa ajili ya uzee. Mjiandae kwa ajili ya miaka ya maisha yajayo. Usikae hapo unasubiri kwamba mimi watakuwa wananiombea napata dozi. Humu hakunaga dozi. Sisi tunakufunga. Tuna wanafunzi wa Yesu ambao wanampeleka Yesu vijijini, mijini, vitongojini, wanaona kwamba kunahitajika watu wengi wa ufalme waingie. Tuone, tuone wana wa Mungu. Napenda watu waone, wawe waonaji, uwe muonaji. Uwe muonaji. Usianze kutafsiri wachawi, oh nimeona wachawi. Kwa mfano kama huyo binti anatafsiri, anasema kwamba popo mpaka wamemlalia. Amekaa miaka mingapi anatafuta mtoto? Miaka? Binti ulikaa miaka mingapi? We mwalimu? Kama enda wapi? Miaka mingapi? Katoka. Hajatulia. Kaja kushuhudia alafu anaenda kucheza huko nje. Hivi mimi hapa popo anaingiaje ndani ya nyumba yangu? Nilikuwa namsubiri tena kamuite aje nimwambie. Amehangaika kupata mtoto miaka. Tumemuombea amepata mtoto. Bado popo anaingia ndani alafu anakuja kushuhudia hapa anatuambia popo alimlalia. Na huyo kila siku ni kudondokaga tu. Kila siku ukimgusa tu, chali. Unaanguka umekuwa maembe bana. Mbona mnanichoshaga mimi? Mtu mwenye macho hawezi kuandamwa na mapepo. Mtu mwenye macho, popo hawawezi kuingia nyumbani mwake wakashika nafasi wakamlalia mtoto. Haiwezekani. Na wewe ni msukule tu. Na leo tutawatoa misukule humu wanaokaa kanisani, misukule mtu anasimama hapa, oh nyoka aliingia ndani, oh nikamwagia mafuta. Wewe nyoka anamwagiwa mafuta. Hivi watu hapa wakoje? Mpaka mimi nimechoka. Au mnataka nijiuzuru kabisa nikae pembeni mimi nikalime? Nashuhudia hapa, oh nyoka alikuja akapanda, oh nyoka akalala kitandani. We, tulishatoka kwenye ulimwengu wa nyoka sisi. Hatushuhudii mambo ya nge, hatushuhudii mambo ya nyoka. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ile ya. Anaingiaje nyoka nyumbani kwako? Kwani lile ni shimo? Ni kichuguu? Ni shimo, ni kichuguu? Kwani wewe una urafiki gani na nyoka? Halo, una urafiki gani na nge? Mimi siku moja nilishangaa, nyumba yangu haina hata ka upenyo. Pale sebuleni nikakuta nge kafa.
Kwenye ukuta, kafa. Nikajiuliza aliyemuua nani? Nikasema aliingia mahali ambako hapaingiliki. Unaingiaje humu ndani? Si wanajaribu, wanajua kabisa kwamba pale sio mahala pa kawaida. Dadangu alikuwa ananiambia kama walishindwa kukua huko Uwayani, Wasukuma na wao watakushindwa. Na wewe huko kama wamekushindwa hawatakuweza ukiwa hapa. Mimi nawaambia ukweli, kama walikushindwa kwenu, wachawi wote wa kwenu walikushindwa, wakahama hawakuwezi. Labda utake mwenyewe. Utake mwenyewe. Mungu akupe macho ujue kwa nini Mungu alikuita, kwa nini Mungu alikuokoa, kwa nini Mungu amekuchagua uitwe mwana wa Mungu. Huwezi kuwa mwana wa Mungu ukaanza kulialia kama watu wa mitaani. Juzi nilienda kwenye nzengo yao hawa kina nani? Zebida. Nikakuta watu wazima, usiende kuambia. Wanajadili mambo ya vitunguu, nyanya, sijui nini mboga sijui itatosha. Nikakaa nikaangalia. Nikasema haya ndio wazee wazima na magari wamepaki. Alafu ni watu wakubwa na magari. Sasa nikajiuliza, hivi kumbe humu kichwani hamna? Nakwambia hamna. Si wawaachie wakina Zubeda hao wape hela. Hawataki, wanataka wao kila kitu. Mboga, nyanya. Niliondoka kimya kimya kama nasikiliza simu. Nikaenda nikajirani. Kumbe kununua gari na kujenga nyumba mjini Masaki hamna kabisa. Hivi vitu vingine, si unaona kwa mfano kama sisi hapa tunaandaa kwa mngama. Hutatuona tunahesabu maharage, hutatuona tunahesabu mafuta. Sisi wakisema unawapa tu waende. Na kila kitu kinafanyika bila migogoro, bila kelele, bila nini. Sasa tunaona huna sababu ya kukaa na kupoteza muda. Mimi wakati wangu ni mali sana. Mimi nikipata muda kukaa chini kufikiria jambo, sitaki mtu mwingine aniingizie kitu kingine. Sitaki makelele. Sitaki mtu anibebeshe mizigo mingine. Nataka nifanye jambo hili moja. Nikilifanya natulia, kama ni kwenda kula nile, nishibe, alafu nilale, nipumzike, nipate muda mwingine wa kufanya kazi. Sasa wewe unajitwisha mizigo ambayo sio ya kwako. Baba wa nyumbani ndiye anaanza kuhesabu vitunguu vipo, unaweka na tiki, mboga, sijui maharage, vya nini? Toa hela watu wakanunue, basi maisha yaendelee. Nasema wewe unayo, hamna. Ubaili mwingine ni mbaya. Ubaili mwingine ni mbaya. Ndoa haziwezi kudumu kwa sababu wanaume wamekuwa wabaili. Hawaamini wake zao, hawawapi hela. Wao wanaona kuzibania tu, wanabania. Unabania za nini? Toa hela. Ulimpeleka, ulimleta wa nini nyumbani? Hata ukinichukia. Wewe Katondo unaninunia eh? Toa hela. Sio unakaa unahesabu vitunguu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kanisa liwe na waonaji. Sisi tumepewa muda mfupi sana wa kuishi duniani. Lakini tunautumiaje ule muda? Tunatumiaje hii nafasi ambayo tumepewa? Ukiuliza watu kwa nini hamji kanisani, yaani mambo ya kipuuzi tu. Yaani mtu anakuambia, unajua nilipokuwa nataka kutoka akaja mgeni. Yaani kama mimi ninaenda kanisani nakwambia twende, unicheleweshi, ninaenda wapi? Mtu anakaa kabisa anamsikiliza mtu eti katoka kijijini, hataki kumkwaza. Umesha kwazika tayari.